Leo tunafanya mazoezi ya kukimbia na nitawaeleza mambo muhimu ya kuzingatia wakati ukiwa unataka kukimbia. Mazoezi ya kukimbia ni mazoezi muhimu sana na ni mazoezi mazuri sana. Mazoezi ya kukimbia yanasaidia hasa kifua, yanatanua kifua. Mazoezi ya kukimbia yanasaidia mfumo wa moyo. Mazoezi ya kukimbia yanasaidia mapafu. Mazoezi ya kukimbia yanaongeza ile pumzi, respiration system, mfumo wote wa upumuaji. Lakini vile vile yanasaidia miguu unapokuwa vile vile unakimbia, na vile vile yanasaidia sana kuchoma mafuta. Kwa hiyo kama una shida ya unene, haya mazoezi yatakusaidia sana kupunguza uzito wako na kuchoma mafuta. Lakini vitu vya kuzingatia ukiwa unafanya mazoezi ya kukimbia, lazima uangalie uwezo wako, usitake kwenda haraka sana. Mazoezi ya kukimbia ni mazuri kwa moyo, lakini ukiyazidisha yanaweza kuwa vile vile mabaya kwa moyo wako na vile vile yakawa mabaya kwenye kifua chako na upumuaji wako. Kwa hiyo kama hujazoea kufanya mazoezi ya kukimbia, utakapokuwa unaanza mazoezi, lazima uanze kidogo. Yaani uanze kwa mita chache chache. Labda uanze mita 200 afu ndio uongeze mpaka kilomita. Naam. Kitu kingine cha kuzingatia ukiwa unakimbia, uvae mavazi yale ambayo yanafaa kukimbilia. Kuna mavazi ya mazoezi ya kukimbilia na kuna mavazi ya mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo angalia yale mavazi unayoyavaa wakati ukiwa unakimbia. Alafu kingine angalia viatu, kuna viatu vya kukimbilia na viatu vya kawaida. Usivae viatu vya kawaida, vaa viatu vya mazoezi ya kukimbilia. Lakini kingine unachotakiwa uzingatie, lazima uzingatie maeneo unayokimbia. Kama mimi unavyoniona, mimi huwa napenda kufanya mazoezi kwenye maeneo ambayo barabara za mitaani, huwa siendi barabara kuu za lami. Nakimbia kama hivyo unavyoziona, lakini naangalia mazingira ambayo ni salama, mazingira ambayo yametulia, kwa sababu unapokuwa kwenye barabara kuu labda umevaa headphone, gari linakokuwa unapita unaweza usisikie, au pikipiki unaweza usisikie, inaweza ikawa hatari kwako. Lakini kitu kingine ni kwamba ile moshi unaotoka wa magari, unapokuwa unakimbia unavuta moshi mwingi sana. Kwa hiyo unavuta hewa nyingi sana. Kwa hiyo ule moshi unakuwa umebeba hewa ambayo inakuwa ni chafu, ambayo wewe inaweza ikaja ikakupa athari. Japokuwa ndio watu mnaweza mkakimbia barabarani, ila unachagua muda ambao magari hayako mengi sana. Kwa hiyo lazima uzingatie usalama wako. Kitu kingine lazima uzingatie eneo unakimbilia. Mimi hapo unaona nakimbia kuna vimilima, mabonde kama unavyoona nakimbia, lakini tayari nimeshajifunza kukimbia maeneo haya. Kama unaanza, basi anza na ile barabara ambayo itakuwa ni tambarare, isiwe na milima na mabonde na vitu kama hivyo. Lakini kingine usikize pumzi yako. Utakapokuwa umechoka upumzike, uiname, ushike kichwa, upumzike. Usijiforce sana, usijilazimishe sana. Kwa hiyo unasikiza pumzi yako, na pale utakapokuwa unachoka basi uwe unapumzika, uende taratibu. Nashukuru sana. Angalia video nyingine unaofuata uweze kujifunza zaidi zaidi. Usisahau kusubscribe. Angalia mazoezi jinsi ya kutembea, hiyo video inayofuata hapo.